Bana, kuna watu siku za nyuma bana, ukipitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu walikuwa wanampiga sana vijembe huyu mwanadada Wema Sepetu, eh? Mara oo hautokuja kuzaa, wengine yeye ulicheza vibaya, ulicheza lafu wakati upo enzi za ubinti wako. Wengine wanasema oh, mara marehemu Steven Kanumba alikuwa amekupa laana, huwezi kupata tena mtoto. Maneno yalikuwa ni mengi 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 zaidi, lakini mi nataka nikwambie kitu. Mungu ana kila sababu kwa kiumbe wake. Mungu ana sababu kukuumba hivyo ulivyo leo. Kwa hiyo dada huyu ambaye ni Wema Sepetu mpaka sasa hivi ninavyokuambia tayari ni mama fulani, tena kwa kishindo zaidi amempa mtoto wa kiume ili kuonesha kuwa bana haikuwa kinyonge wala sio kinyonge kwa mwanamke huyo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaongea kipindi kile na kuandika vikomenti vya ajabu ajabu mitandao ya kijamii, sasa hivi sijui watakuwa wanaongea nini, hatuelewi, kwa maana hii ni aibu. Sasa waliokuwa wanatupa mawe, hatimaye hayo mawe sasa hivi yanaanza kuwarudia wenyewe. Haya, huyo hapo mimba ndo kama hiyo mnavyoiona. Kwa hasira zaidi amekuja na mtoto wa kiume. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema hazai, hatimaye sasa amezaa. Wanasema mgumba amezaa. Umeona? Kwa hiyo nyie ambao mlikuwa mna maneno maneno, mimi nataka nikufundishe kitu. Punguza kuongea au punguza kamdomo. Kamdomo hakafai. Kwa hiyo kwenye haya maisha, ili uweze kufika sehemu fulani, basi jitahidi sana, punguza kuongea. Haya, leo hii dada huyo amezaa, sura yako utaiweka wapi? Utakuwa na kipi cha kuandika wewe? Vikomenti vijembe tulikuwa tunavisoma, tunaviona, lakini leo hii huyu dada bana tayari ameshapata mtoto. Kwa hiyo haina haja ya wewe ambao ulikuwa unaongea kupaniki, vimba pasuka, lakini ndo hivyo. Sasa hivi ana mtoto na anaitwa mama. Yaani ipo hivyo, yaani maisha yapo hivyo tu. Kwa hiyo kuna muda tu kwenye maisha yako wewe, yani usipende sana kuongea madhaifu ya mtu, wewe ya kwako uyaoni. Wakati huo unaandika vijembe, sijui ulipewa laana, sijui mara hautokuja kuzaa. Sasa hivi amekuonesha, haya sura yako utaiweka wapi?